Kumbe upo. Mbona nani kumbe ni unatupiki leo?
Usimtoka kwa bwanako huko. Kwani asikupela chakula ukaje tukapika?
Yaani dada jamani. Eh! Yaani wewe kila siku unamwongelea mwanaume, kila siku unamwongelea mwanaume. Yaani ameukaa mdomoni mwako kama nini? Haya, una shida gani?
Umetoka kwa bwanako, umetoka kwa shoga yako, mimi hilo sijui. Eh, Miriam, nakwambia ukweli ndugu yangu, achana na huyo mwanaume, hatufai jamani, eh? Unaona mwanamume gani sasa, mwanamume kaa kigoda? Asiyejua kula, asiyejua nini, afu na mwana na bwana na bwana.
Nikuulize swali, yaani wewe unapenda kulumbana tu na mimi kila siku. Yaani unapenda kulumbana mimi na wewe, yaani hutaki siku moja yani tukakaa tukawa tunacheka, tunafanyaje, tunafanyaje? Yaani kila siku tunamwongelea tu huyo mwanaume. Jamani, una shida gani wewe dada?
Unacheka nini? Unacheka nini? Shida tupu. Eh, ni furaha matatizo. Nacheka na kitu gani mimi? Eh, najua mdogo wangu utapata mwanamume mzuri wa kusupport hata maisha yetu. Unaweza kukuta makopa na kuongeza stress. Hivyo kweli jamani?
Basi ongea, ongea, ukimaliza utaniita, utajua mwenyewe mimi naenda zangu huko. Yaani kila siku yani nisirudi nyumbani kwa amani, nisirudi. Eh, unaongea tu, unaongea tu jamani. Wewe tu.
Mdogo wangu mimi nakwambia ukweli.
Bwana, baki mwenyewe utajua mwenyewe.
Nakupenda ndugu yangu na maisha haya, kisha kutuongezea shida tuna matatizo. Mimi nataka bwana uchwala. Mimi sifagiliga wanaume, kama nimekosa wanaume bora ishi. Upo? Kwanza huyu mtoto sijui nimrudishe kijijini kwa shangazi, maana ananiletea mauzauza. Mimi na shida zangu, tumekuja tusaidiane maisha, anakuja kukuletea mwanamume hana mbele hana nyuma. Haya kile dada sio nini? Hivi jamani kweli? Hivyo kabisa mimi nikakaa nikadete yule mwanamume mngota makopo. Hamna mbele na nyuma. Haya angekuwa na hela sasa singemhudumia. Eh? Mtu umekaa na masesi zako, mtakuta masesi mengine hivi jamani kweli? Kwa maisha haya jamani kweli maisha haya kabisa. Ukamtafute mwanamume kama yule jamani hivyo kweli? Haya kana kusana nami bwana nikae hivi hivi. Hapana kwa kweli. Naona ananichefua. Tena ananichefua kabisa. Na nitamwambia mama yake. Naona hata simuelewi.
Boss,
Yes.
kikao cha diesel kiko tayari.
Sawa. Mimi nitakuja. Lakini usisahau kuandaa chakula cha watoto wa mtaani.
Oui, najua hiyo.
Sawa.
Boss, naweza ondoka?
Yes. Yeah.
Boss, nipe hata 1000 francs buku.
Hmm?
Buku.
Buku la nini mtoto? Buku. Acha masela yako, toka. Nenda.
Ehe, subiri kwanza, nimekumbuka. Kwa wewe jana ukaona bora umpe namba yule mzoa taka.
Eh, nimewepa, kwani shida nini? Kijana watu mpole na mnyenyekevu. Hana shida yoyote.
Unampa namba za nini? Eh? Wote tumekutana juu juu tu. Hatujuani yeye wala tuzedi. Haya wewe tena ukajitia kumpa namba au ndio ushaanza kumtaka?
Jamani, kwa kumpatia mtu namba ndio unampenda? Kumpatia mtu namba ndio unampenda? Mimi nimempatia tu kama rafiki basi. Kuna kwa nafanya mahusiano kawaida hivyo. Kwani wewe una namba zake? Wewe una namba zake?
Aka, namba zake mimi nilizipata saa ngapi? Au unaona mimi nimeshobokea kumtafuta? Eh? Na nilimtafuta kwa sababu ya ile hela tu. Nilivyomaliza pale basi nimeachana naye. Lakini wewe nakuona eka eka nakwambia chukua namba zangu za nini? Wewe zinakuhusu kitu gani? Eh? Kagena na namba. Unajua uko wapi yule? Unajua anatokea wapi?
Jamani, kwani kijana watu ana shida gani? Kumbuka sisi ni binadamu. Afu na sisi sio milima, tutakutana. Unamdharau leo, yaani leo unamdharau yule kijana. Yaani unamdharau kufanya kitu chochote tu unamdharau, unamfanyaje? Sio vizuri bwana na wewe.
Sio vizuri kitu gani ndugu yangu? Wengine wote hujawaona umuona yule. Alafu isitoshe kwa mzoa taka na umeishiwa. Eh?
Jamani basi ndio nishampatia.
Ukoona namba za mtu wa kumpa.
He.
Mtu tumekutana juu juu tu hatujuani yeye wala tuzedi. Wewe unamjua anakaa wapi?
Basi
Unamjua yeye nani kwa wapi? Eh?
wewe kumbuka binadamu tunakutana. Sisi sio milima.
Twende. Sio milima kitu gani?
Bwana twende na wewe.
Kujirahisisha tu hivyo.
Ah. Kaka,
Vipi?
unaamua kuvaa manguo ya kimaskini ndio upate mpenzi wa kweli?
Ndio. Ni kweli. Nadhani yeye ni mwanamke wa kipekee sana kwangu.
Je t'avais dit quoi? Humu dunia wanawake ni wengi, wazuri na wabaya, na maroho nayo iko tofauti.
Aya, sawa. Vipi, washamaliza kupakia huko?
Oui?
Washamaliza kupakia?
Ndio.
Ah. Sasa wewe huku umefuata nini?
Amna, nilikuwa nakuja tu nie nikuangalie.
Aya, sawa. Nenda kaendelee na kazi basi.
Aya. Je t'avais dit quoi? Okay. Pas mal.
Sawa. Washapakia kila kitu?
Tayari wako wengi hapa.
Okay. Na sasa wanaanza safari sasa hivi.
Basi. Aya, basi mie taenda mbele kufanya.
Mambo.
Poa vipi?
Safi mzima.
Niko poa, sijui wewe. Ah.
Vipi? Unaelekea wapi?
Umetoka gengeni hapo unaenda zangu nyumbani?
Ya, napeleka tu pale bidhaa hizi ili niweze kuuza nipate kipato cha kila siku. Pia makopo hapa afu nakuja.
Ah, unapeleka pale?
Kama utujali unaweza kunisubiri mara moja. Nipeleke vitu hapa afu nije kusindikiza.
Haya, sawa.